Walawi 23:3 hivyo ndio inasema. Inasema kazi itafanya siku,
Itafanya siku sita, siku ya
6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
saba ni sabato ya kusanyiko takatifu.
Kwa hivyo siku ambayo tunafaa kukusanyika kusanyiko takatifu inaitwa siku ya sabato.
Yeah.
Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Yote.
Kwa hivyo ni Bwana ametuagiza siku hiyo tupumzike, tufanye ibada. Na hivyo kabla sijaanza, naomba mniruhusu ili kwamba niweze kupiga magoti tuweze kuomba. Nyinyi tulieni tu hivyo, nataka nipige magoti kwa ajili ya kuomba. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi umetujalia ili tuweze kukusanyika siku ya leo, siku ya sabato yako takatifu. Na Bwana, kusudi lako ni ili kwamba tuweze kukusanyika kusanyiko takatifu kwa ajili ya kukuabudu. Na unasema ya kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi wengine, bali tuzidi kuonyana na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo ya kwamba siku yako Bwana imekaribia. Mungu wetu wa mbinguni na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umeahidi katika makusanyiko kama haya ya ibada ya kanisa, kusanyiko la nyumbani ama kanisa la nyumbani, na hata kwenye mikutano ya Injili, mahali ambapo kuna juhudi ya kuokoa roho za watu, umeahidi kutubariki na mvua ya masika. Basi tunakuomba ili kwamba utubariki na mibaraka mbinguni, manyunyu ya baraka. Tunaomba ili kwamba malaika wako watakatifu wenye nguvu wanaomimina roho wako wawe miongoni mwetu ili kutumiminia roho wako na kufungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Tunaomba uwepo wako Baba wa mbinguni na uwepo wa mwanao Yesu Kristo uwe pamoja nasi tunapoanza mafundisho ya mchana wa leo, tukiomba utuandae ni kwa ajili ya yale ambayo yanakuja duniani kwa njia ya ajabu ambao watu wengi wana habari. Na hivyo tunaomba ili kwamba utupe kusimama kipindi cha mwisho duniani wakati alama mnyama inaenda kulazimishwa, ikiwa italazimishwa tukiwa hai. Na zaidi mno Bwana, tunaomba ili kwamba uzidi kutusaidia kutengeneza tabia yako hasa kipindi ambacho tunaishi. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Tunashukuru kwa sababu kama vile nimetangulia kusema ni kusudi la Mwenyezi Mungu na ili kwamba kipindi cha mwisho duniani tuweze kuelewa na ukweli na tuweze kusimama katika ukweli ili tuweze kuokolewa, tusije tukapotea. Rafiki, bado ndio naanza. Tuko pamoja eh? Nipe Methali 6:4. Kabla tujaanza, naomba tu uniombee ili kwamba Mungu atie maneno yake ndani yangu, ili kwamba chochote ambacho nitazungumza nisije nikazungumza yaliyo yangu, bali nizungumze yale yaliyo ya Mwenyezi Mungu. Nani anasoma? Methali 6:4 inasema.
Inasema, usiache macho yako kupata usingizi,
Naam. Rafiki, usikubali kuacha macho yako kupata usingizi,
wala kope za macho yako kusinzia.
na usikubali hata kope za macho yako kufanya nini?
Sinzia.
Kusinzia. Kwa hivyo tafadhali usikubali kulala wala kusinzia tunapoendelea na mafundisho. Kwa pamoja eh? Do not come into the house of the Lord to take a nap. Usifanye hivyo. Usije katika nyumba ya Mungu kufanya nini? Kulala, kulala, kulala. Asante. Basi nataka tuende kwenye kitabu ni kile cha Amosi 9 mstari wa 8. Kwa sababu muda umeenda sana, naomba niwe mfupi. Kwa sababu muda umeenda sana, naomba niweze kuwa mfupi kwa njia ambayo nitaeleweka na nitakuwa mfupi. Maana fundisho ambalo niko nalo naweza enda kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya muda naomba niongee kwa ufupi. Msomaji, Amosi 9 na mstari wa ngapi nimesema?
8.
Wa 8. Teremka tusikie.
Inasema, angalieni, macho ya Bwana Mungu
Naam. Macho ya Bwana Mungu
yanauangalia ufalme wenye dhambi,
yanaangalia ufalme wenye dhambi.
dhambi,
Kwa hivyo kuna ufalme wenye dhambi.
dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia,
Soma tusikie. Na Mungu anasema ufalme huu wenye dhambi atauangamiza utoke juu ya uso wa nini?
dunia, lakini sitauangamiza kabisa
Wa dunia. Nipe habari. Lakini sitauangamiza kabisa nini?
nyumba ya Yakobo.
Kwa hivyo ile ambayo itaangamizwa kabisa ni nyumba ya nini? Ya Yakobo. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ina maana ya kwamba sehemu ya nyumba ya Yakobo Iko katika ufalme wenye dhambi. Maana ufalme wenye dhambi utafanya nini? Utaangamizwa. Lakini Mungu anasema sitaangamiza kabisa nini?
Nyumba ya Yakobo.
Nyumba ya Yakobo. Kwa nini? Teremka tusikie.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Kwa maana angalieni, nitatoa amri,
Mungu anasema angalieni, nitatoa amri,
nami nitapepeta nyumba ya Israeli.
nini? Kwa hivyo nyumba ya Yakobo, nyumba ya Israeli itafanya nini?
Itapepetwa.
Itapepetwa. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa sifting of Israel. Kutakuwa na upepeto katika nyumba ya Israeli. Soma tusikie.
Katika mataifa yote,
Na itakuwa ni katika mataifa yote. Soma tusikie.
kama vile ngano ipepetavyo katika uongo.
Kama vile ngano wapi? Aa, katika ungo.
Ungo.
Rafiki, najua unajua ungo ule wa mama wanafanya hivi, wanafanya hivi Hiyo ateremka tusikie.
Itaruhu. Ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo itaanguka chini,
Hata chembe moja iliyo ndogo kabisa ah,
haitaanguka chini.
haitaanguka chini. Soma kile kimeandikwa, hiyo ingine utaandika baadaye. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba hata chembe moja haitafanya nini?
Haitaanguka chini.
Haitaanguka chini. Kwa hivyo katika nyumba ya Israeli Mungu atakapokuwa na pepeta, kile kitaondoka ni makapi, lakini hata chembe moja haitaanguka chini.
Haitaanguka chini.
Chembe mbegu hata moja haitafanya nini?
Haitaanguka chini.
Haitaanguka chini. Maandiko anasema tuko pamoja eh? Lakini Mungu amesema macho yake yako juu ya nini?
Ya ufalme.
Ya ufalme wenye dhambi, na atafanya nini? Atauangamiza ufalme huo, atauangamiza. Maandiko anasema na ataweka amri ili kupepeta nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli. Kwa hivyo macho yake Bwana yanapokuwa juu ya ufalme wenye dhambi, macho yake inapokuwa juu ya ufalme wenye dhambi, na anasema atauangamiza.
Wenye dhambi.
Maandiko anasema ya kwamba wakati anafanya hivyo, anasema anapoangalia nyumba ya Yakobo hataiangamiza yote, lakini baada ya kuangamiza yote, kwanza atafanya nini?
Hata
Ataipepeta, ataweka amri, na hiyo amri ndiyo atatumia kufanya nini?
kuipepeta.
Kuipepeta. Na baada ya kuipepeta, maandiko anasema hakuna hata mbegu moja, chembe hata moja, hata iliyo ndogo itafanya nini?
Itaanguka chini.
Itaanguka chini. Hakuna hata moja itaanguka chini. Lakini maandiko yanaendelea kusema ya kwamba, malizia.
Nasema wenye dhambi wote
Lakini wenye dhambi wote katika watu wa Mungu ati watafanya nini?
katika watu wangu watakufa kwa upanga, watakufa kwa upanga, watakufa kwa upanga.
Ati watafanya nini? Watakufa kwa upanga. Kwa hivyo maandiko ndivyo yanavyosema, wenye dhambi wa Mungu, wenye dhambi katika watu wa Mungu wataanguka kwa upanga. Kwa hivyo wakati ufalme wenye dhambi unaangamizwa, hata wanapatikana hapo kwa pamoja eh? Wanapatikana hapo, hata wanaangamia kwa upanga. Wenye dhambi miongoni mwa watu wa Mungu wataangamia. Sasa msomaji, maandiko yanatuonyesha, je, swali ni ufalme gani huu wenye dhambi? Ni ufalme gani huu wenye dhambi na utafanya watu waangamizwe? Na ufalme huu wenye dhambi ambao utaangamizwa ni gani? Msomaji, anipe kitabu ni kile cha Isaya, dhambi.
Naam.
Kitabu cha Isaya nipe 24 kama sijakosea, anipe mstari wa 20 kwa sababu ya muda.
24:20.
24:20 na iseme
Maandiko nasema 24:20. Dunia inalewalewa kama mlevi,
Maandiko anasema dunia hii ambayo tunakaa inalewalewa kama mlevi,
naye inawayawaya kama machela,
na maandiko anasema dunia inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Kumbe nini kinalemea dunia?
Mzigo wa dhambi,
Ni mzigo wa dhambi utailemea, na dunia itaanguka.
nayo itaanguka, wala itainuka tena.
Nini kitafanya dunia ianguke?
Dhambi.
Dhambi.
Ni mzigo wa dhambi, na huo mzigo wa dhambi unalevya dunia.
Dunia
Dunia
Kumbe dunia inalewa,
nalewa.
nalewa.
na wakati dunia inalewa, inalewa kwa nini?
Kwa sababu ya mzigo wa dhambi.
Mzigo wa dhambi.
Kumbe ni mzigo wa dhambi unafanya dunia ilewe, si ndio?
Ndio.
Dhambi maana yake nini?
Kuasi sheria.
Kitabu ambacho kinaitwa Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4, maandiko anasema kila atendaye dhambi afanya maana dhambi ni ni uasi.
Uasi. Uasi.
Kitabu cha Isaya 24 na mstari wake ni wa 5, maandiko anasema dunia
Inaomboleza.
24:5, fika tuna usome.
Inasema dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Dunia Kwa hivyo dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Kwa nini?
kwa maana wameasi sheria,
Wameasi sheria, wamebadilisha amri moja na wamelivunja agano la milele.
wamebadili amri, wamelivunja agano
Kwa hivyo kuna amri moja ambayo ilibadilishwa na amri hiyo ni agano la milele, imefanya dunia ikatae sheria za nani?
Za Mungu.
Kwa pamoja, eh?
Ndio.
Na tumeona dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hivyo wale ambao wameasi sheria za Mungu, wameasi hizo sheria ni kwa sababu amri moja imebadilishwa, na kwa njia ya kuasi sheria hiyo dunia inalewalewa na itaanguka na itainuka tena. Nini kinafanya dunia ianguke?
Mzigo wa dhambi.
Mzigo wa dhambi. Maana mzigo wa dhambi unalevya dunia.
Dunia.
Huu ulevi unapatikana wapi? Huu ulevi unapatikana wapi? Msomaji, nipe kitabu ni cha Yeremia 51.
Naam.
Yeremia 51.
51:7.
7, teremka.
7 inasema
Na iseme
kikombe cha adhabu mkononi mwa Bwana
Babeli imekuwa ni kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana.
Kilicholevya dunia yote.
Kumbe kile kinalevya dunia ni kikombe cha Babeli.
Cha Babeli.
Ateremka tusikie.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake,
Na mataifa wamekunywa mvinyo wa Babeli.
kwa sababu hiyo
Ni kwa sababu hiyo
mataifa wameingiwa na wazimu.
Kumbe ndio maana mataifa yataanguka. Kumbe ndio maana dunia itaanguka na itainuka tena, ni kwa sababu ya mzigo wa dhambi.
Wa dhambi.
Mzigo wa dhambi. Na kumbe mzigo wa dhambi unaletwa na Babeli.
Babeli.
Kumbe ule ufalme wa dhambi ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli, msomaji.
Naam.
Ufunuo 17, soma mstari wa 3, teremka.
Ufunuo 17 mstari wa 3.
Teremka.
Maandiko yanasema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Na yaseme, akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru,
ndiyo, mwanamke alionekana amejaa majina makufuru, ndiyo,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Safi.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
ndiyo, na kito na naye Kumbe huyo mwanamke ako na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Nipe habari.
kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
na Kumbe kikombe hicho kimejaa na machukizo na machafu ya usherati wake. Teremka tusikie.
Inaendelea kusema, na katika kipaji cha uso wake
Naam. Katika kipaji cha uso wa Babeli ngani?
kuna jina limeandikwa La siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Gani? Babeli mkuu, Ati Babeli mkuu, mama Mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Machukizo ya nchi.
Kumbe Babeli ya mwisho duniani ndiyo inaleta dunia, na hiyo Babeli ni mwanamke ambaye amekalia mnyama mwekundu Na maandiko yanasema Babeli, hiyo Babeli ambayo ni mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana, huyo mwanamke ni kahaba na ni mama wa Kwa hiyo Babeli ya mwisho duniani tunaona mwanamke amekalia mnyama, na huyu mwanamke amekalia mnyama.
sana. makahaba.
Huyu mnyama ambaye amekaliwa na mwanamke ako na majina makufuru. Huyu mwanamke ni mama wa makahaba na ni Babeli, Babeli mkuu. Kumbe ufalme wenye dhambi, kumbe ni ufalme wa Babeli.
Wa Babeli.
Na ufalme huo wa Babeli, kumbe ni mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana. Sasa swali tunauliza Biblia, mwanamke katika unabii wa Biblia maana yake nini? Msomaji wa Efeso 5:25.
Waefeso 5:25 inasema,
Mwanamke maana yake nini katika unabii wa Biblia inasema?
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Waume, kama 32.
32 inasema, Siri hiyo ni kubwa,
Ndiyo. Siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kristo mwanaume, kanisa
Mwanamke.
Mwanamke.
Lakini huyu mwanamke ambaye tunaambiwa amekalia mnyama ni mwanamke ka?
Kahaba.
Kwa hivyo hawezi kuwa mke wa ye.
Haiwezi kuwa mke wa Yesu, maana ni kahaba. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Maana Yesu ako na mke wake, kanisa lake, lakini ili kanisa ni kahaba. Kwa hivyo si kanisa la Yesu, na liko na watoto makahaba sawa na yeye, wanaunda Babeli ya mwisho duniani. Mwanamke huyu, Ufunuo 17 mstari wa 18.
Inasema
Hiyo kanisa, maandiko nasema Ufunuo 17:18 inasema, naam,
Inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa
kanisa hiyo kanisa ni mji mkubwa,
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Na mji wa mkubwa uko na ufalme juu ya wafalme Wa nchi.
wa nchi.
Kwa hivyo ni kanisa, na kanisa hilo liko na ufalme, na ufalme wake ni juu ya ufalme wa dunia. Kanisa hilo liko na mji, a city, na mji wake uko na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Umeshika hiyo point? Sasa hii ni kanisa gani liko na mji? Na hili kanisa liko na mji, liko na ufalme, na ufalme wake ni juu ya ufalme wa dunia. Kumbe ni kanisa la
Kiufalme.
Mwanamke amekalia mnyama. Maana ya mnyama, Danieli 7:23. Maana ya mnyama maana yake nini?
Ufalme.
Danieli 7:23, soma tusikie.
Danieli 7:23.
Akanena hivi.
Nasema akanena hivi, huyo acha nifike.
Huyo Haya.
Inasema hivi Danieli 7:24, 23.
Haya.
Inasema hivi.
Akanena hivi.
Ah, inasema
Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne
juu ya dunia.
Juu ya dunia. Asante. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme, maana ya mwanamke ni Kumbe ni kanisa la kiserikali, church and state, kanisa la serikali wamekamatana.
Kanisa.
Na hii kanisa la kiserikali limezaa makanisa mengine ambayo ni kahaba sawa na yeye Na yeye.
Na yeye.
Kahaba anajulikanaje?
Amekataa sheria.
Ah, wacha tuangalie. Nipe Ezekieli 16:32. Andika tu. Unaenda kuangalia nyumbani kama ni kweli, kama watu wa Berea. Watu wa Berea eh? Asoma hiyo.
16:32.
Haya, kitabu cha Ezekieli inasema.
Inasema 32.
Naam.
Inasema hivi. Inasema mke wa mtu aziniye,
Yaani kahaba ni mke wa mtu anayezini,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Anakaribisha wageni badala ya mumewe. Kwa hivyo kahaba ni mke wa mtu anayezini, anakaribisha wageni badala ya mume. Kwa hivyo hili kanisa limeamua kuachana Yesu mume wake, likaamua kuzini na nani? Ufunuo 17 mstari wa 2. Ufunuo 17 mstari wa 2, ukijiandaa kusoma Marko 7 mstari, si Marko, Warumi.
Inasema Ufunuo 17:2.
Haya, Twende.
Inasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Wame Kwa hivyo hili kanisa limeamua kukataa Yesu, limeamua kuzini na wafalme wa nini?
Wa nchi.
Wa dunia.
Nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa usherati wake.
Wame Tulia, mvinyo ambaye inalevya wale ambao wanakaa juu ya nchi, kumbe ni dhambi, maana ni mvinyo wa Babeli.
Babeli.
Na tumeona ni mzigo wa dhambi, na dhambi ni uasi wa sheria. Kumbe ni kanisa ambaye linaelekeza watu kuasi sheria za nani? Ni kanisa la kiserikali, na kanisa hili la kiserikali linafanya wafalme wa dunia washirikiana hilo kanisa, na ni serikali ambayo iko na ufalme juu ya ufalme wa dunia.
Wa dunia.
Na hilo kanisa la kiufalme ni kanisa ambalo linaingiza watu katika uasi wa sheria za Mungu, ili watu wakatae sheria za Mungu kwa sababu ya amri moja ambayo ilibadilishwa. Umeelewa kufika hapo? Wangapi tuko pamoja? Kumbe huo ndio ufalme ambao ni wa dhambi, unakuja kuangamizwa. Unakuja kuangamizwa. Kwa pamoja eh? Sasa huyu mwanamke ambaye amekalia mnyama, yaani hili kanisa la kiserikali aliko peke yake, limekamata wafalme wa dunia na limekamata makanisa mengine ambao ni watoto wake. Haya makanisa tutayajuaje? Nipe kitabu ni cha Ezekieli 16:44.
16:44 inasema, tazama, kila mtu atumiaye methali anatumia methali hii kinyume chako, Akisema, kama mama ya mtu alivyo, Ndivyo alivyo binti yake.
Kitabu cha Ezekieli inasema, Akisemaje? Ndiyo, ndivyo. Kwa hivyo tabia za mama, tabia za nani?
Za mtoto.
Za binti yake. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo hili ni kanisa limekataa sheria za Mungu, linaingiza ulimwengu katika uasi wa mwisho duniani. Wakataa sheria za Mungu, watoto wake pia watakuwa na tabia kama hizo za kubaliana na mama, kukataa na sheria za nani? Za Mungu. Msomaji,
Naam.
Warumi 7 mstari wa 2. Kahaba ni mke wa mtu anayezini, anakaribisha wageni badala ya mumewe. Mume wa Yesu, mume wa kanisa ni Yesu Kristo. Kanisa hili limekataa mume wake ambaye ni Yesu. Watoto wake wamekataa mume ambaye ni Yesu. Soma tusikie.
Inasema Warumi 7:2.
Twende.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria.
Mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume
wakati anapokuwa yu hai.
Ndiyo.
Bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume.
ndiyo, Tulia. Yesu amekufa ama ako hai? Ako hai, maana alikufa akafufuka akaenda mbinguni, si ndio? Na maandiko anasema kwenye kitabu cha Ibrania 7:25, maana yu hai siku zote ili awaombee. Na 8:1 Waibrania hiyo hiyo tu inasema ya kwamba tunaye mwombezi ambaye ni nani? Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu huko mbinguni. Huyu ni Yesu, si ndio? Ako hai siku zote ili atuombee. Atuombee. Yeye ndiye mwombezi wetu mahali patakatifu mno pa hekalu la mbingu. Hapa. Yeye ndiye anatuombea. Yeye ndiye anatuombea. Ndio? Si Mariamu anatuombea, wala si Mtakatifu Paulo, wala si Mtakatifu Petro, wala si Mtakatifu Yohana. Maandiko anasema ya kwamba anayetuombea ni Yesu. Yohana wa kwanza 2:1 inasema nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa nani? Kwa Baba. Nani? Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi, na si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu Kwa hivyo ulimwengu umekataa kupatanishwa na Yesu, umekataa.
wote.
Ndio maana Mungu amesema anaenda kuangamiza ufalme wenye dhambi, ufalme wa dhambi anaenda kuangamiza, ambao ni Babeli, na anasema hataangamiza nyumba ya Yakobo yote, bali atafanya nini?
Ataipepeta.
Ataipepeta. Ataweka amri ili aipepete.
Ipepete.
Na baada ya kuweka amri ili aipepete, maandiko anasema atafanya nini? Wenye dhambi katika watu wa Mungu atawaangamiza kwa upanga. Kwa pamoja, eh? Kwa hivyo macho ya Bwana ni juu ya ufalme wenye dhambi, na anaangalia ufalme wenye dhambi. Nini anaangalia kwanza? Maana anakusudia kuangamiza ufalme wenye dhambi, na wenye dhambi katika Israeli pia wataangamia. Anapoangalia ufalme wenye dhambi ambao umetekwa na Babeli, ufalme wenye dhambi ambao ni Babeli, maana tumeona mwanamke ni kanisa, mnyama ni ufalme, lakini ufalme gani huu? Tumeambiwa ufalme uko na majina ya nini? Ya makufuru. Kukufuru maana yake Yohana 10:33. Changamka.
Inasema
Yohana 10:33. Alafu tuangalie kwa nini macho ya Bwana iko juu ya ufalme wenye dhambi. Ina maana ya kwamba pia nyumba ya Yakobo imeingia katika ufalme wenye dhambi. Kwa hiyo lazima wapepete, na akiwapepeta wenye dhambi katika Israeli ama katika watu wa Mungu atawaangamiza kwa upanga.
Upanga.
Kwa hivyo wakati ufalme wenye dhambi unaangamizwa, hata wenye Israeli, watu wa Mungu, wenye dhambi miongoni mwa watu wa Mungu wataangamia. Lakini Mungu anasema ataweka amri kwanza ili awapepete, na hakuna chembe hata moja, hata ile ndogo kabisa, hakuna hata moja itaanguka.
Hata ndogo,
Asoma hiyo msomaji.
10:33.
Kwanza amesema hakuna mbegu.
Hakuna mbegu.
Unajua chembe na mbegu tofauti. Ufanye hivi chembe, chembe huwa zinaenda. Sasa mbegu ya nguvu.
Na achangamka msomaji.
Inasema Wayahudi wakamjibu, Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Safi. Wakamjibu aje? bali Ndiyo.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe
Mwanadamu wa kawaida unajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba kukufuru ni mwanadamu kujifanya kuwa nani?
Mungu.
Na tumeona huyu mwanamke kanisa amekalia mnyama serikali, na serikali iko na majina ya makufuru. Maana yake majina ya nani?
Ya Mungu.
Jina moja la Mungu, Yohana 17:11 maandiko yanasema.
Inasema
Ehe, Yohana 17:11 inasema wala
Inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
lakini nami Nani?
Baba Mtakatifu.
Kumbe ni kanisa la kiserikali na ni serikali ya Baba
Mtakatifu.
Waingereza wanasema Holy Father, Wakamba wanasema Asa Mutheu, Wameru wanasema Baba Mukembu.
Ama Baba Mutheru. Wangikuyu wanasema Fafa Mutheru. Wajaluo wanasema Wuon Maler. Wakisii wanasema Tata Omochenu. Tata Omochenu. Si ndio? Wamasai wanasema Papa Sinyati. Holy Father, Baba Mtakatifu. Kwa hivyo serikali ya Baba Mtakatifu iko duniani. Serikali ya kanisa, kanisa na serikali limekamatana. Kumbe ni kanisa la kiserikali la Baba Mtakatifu. Wako na mji. Unaitwa aje? Vatican City. Mji huo uko na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Kumbe ndio maana wafalme wa dunia wakichaguliwa lazima waende kwake. Waketi meza moja. Kwa nini? Yeye ndiye anatawala wafalme wa dunia. Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali limekamata wafalme wa dunia. Wafalme wote wa dunia wamekamatwa na hiyo kanisa. Na hiyo kanisa pia limekamata watoto. Kwa hiyo hilo kanisa liko na watoto. Na watoto tuwajua ya kwamba mama tabia alizonazo watoto wako na tabia za mama ndio tabia za binti. Kwa hivyo kijana, kama hujaoa, ukitaka kuoa kwanza angalia tabia za mama. Ikiwa msichana hajabadilisha tabia zake na Yesu na akawa ameongoka, ukiangalia mama uone mama yake anashika mwanaume, anashika mume wake anafinya koo. Wewe, jihadhari na mke wake atakung'oa, jihadhari na msichana wake, binti yake atakung'oa koo, kope. Kung'oa kope. Jihadhari na yeye. Labda iwe msichana amekubali kuongoka, amebadilishwa na Yesu, moyo wake umebadilika, hauko kama wa mama. Lakini ikiwa hajaongoka, mimi nataka kuambia tabia za mama ndio tabia za binti. Tahadharishe mapema. Ukiingia kwa mboma hivi uone wasichana wa huko waolewangi, wakiolewa narudi kwao. Wamejaa hapo. Wewe hata hutadhubutu. Jiulize kwa nini? Kwa nini hao mtu akiolewa maana anarudi hapo na si mmoja. Na mama pia ni single. Si kwamba mume wake alikufa. Ako hai na waliachana. Na wasichana nao hawataki kuolewa hapo. Wanaolewa narudi. Wanakuwa bado single hata wao. Wewe jiulize kwa nini? Kwa hivyo unafaa ujihadhari hata wewe. Hata wewe. Labda yule msichana hawe ambalishwa na nani? Na Yesu ameongoka. Kama hajaongoka, mimi nakwambia hiyo njia tu ndio utaona. Utashangaa kwa nini hawa wanaolewa wanarudi kwao. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tabia za mama ndio tabia za msichana. Za msichana. Lakini pointi yangu iko hapo. Nasema ya kwamba yule mwanamke kahaba, ile kanisa ambayo ndio Babeli mkuu, ufalme wenye dhambi, ufalme huo unateka makanisa mengine ambao wako na tabia kama zake. Na mama anaweza kuwa na tabia nyingi, wasichana wake mmoja anaweza kuwa na tabia moja ya mama, mwingine tabia mbili, mwingine tabia tatu, mwingine tabia nne, si ndio? Mwingine tabia zote za mama, si ndio? Hivyo. Nikupe mfano tu nikipitia, maana nataka kuonyesha macho ya Bwana inaelekea wapi na ni nani wataangamizwa. Kitaka kuelewa mama, mama kwanza, mama. Mama ambalisha sabato wa Mungu. Maana maandiko yamesema wameibadili amri moja, si ndio? Na hiyo amri moja ni agano la milele. La milele. Na ukisoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wake ni wa 16, maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli wataishika sabato. Kuangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote ni agano la milele. Hata katika kizazi hiki kuna Israeli ya Mungu. Wagalatia 6:15 16. Nasema ya kwamba kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa bali kiumbe, na wote watakao inaenda kwa kanuni hiyo ya kiumbe kipya, amani iwe kwa na rehema, naam, kwa Israeli wa nani? Kwa hivyo Israeli wa Mungu ni wale ambao ni viumbe vipya. Maandiko anasema yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, tazama amekuwa mapya. Maana sabato inatunzwa mpaka mbinguni. Hiyo ni Isaya 66 mstari wa 22 mpaka 23. Sabato mpaka mbinguni, katika mbingu mpya na nchi mpya itakuwa. Sasa kwa hiyo maandiko tumeona ya kwamba kuna ufalme wenye dhambi unaenda kuangamia. Lakini Mungu atapepeta nyumba ya Israeli, na hakuna mbegu hata hivi moja taanguka chini. Atapepeta. Nataka usikie akipepeta nini kinatoka makapi na mbaki Mbegu hata moja hakuna yenye itaanguka, hakuna. Lakini wenye dhambi katika Israeli, kumbe hawa wanapepetwa ni wenye dhambi katika Israeli. Watafanya nini? Wataangamia. Na dhambi ni kuasi sheria za nani? Kwa kumbe hata wao wamekubaliana na Babeli kuasi sheria za nani? Za Mungu. Kwa sababu ya amri moja ambayo ilibadilika, mama akaleta ibada ya Jumapili, akabadilisha sabato ya Mungu kutoka Jumamosi akapeleka Jumapili. Sio ni kitu tunajua. Mama, kwa hivyo tukiona watu wote wanafanya ibada Jumapili, wamekubali tabia za nani? Mama. Mama, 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 ukienda kwa mama hiyo kanisa wanafanya kitu kinaitwa procession. Unajua procession? Ile ya hiyo. Wewe mumeona hiyo mahali? Ukiona kanisa lolote inafanya hivyo, hiyo kanisa si ujadhari nayo. Mama ako na bendera, hujaijua? Ujaona bendera ya Vatican? Mama ako na bendera. Ukiona kanisa lingine lolote liko na mabendera. Yeremia 4:21. Tabia za mama. Unaanza kupiga hesabu, kumbe ni mama. Soma hiyo kwa haraka, alafu mwingine anifungulie Great Controversy. Mama. Mama ako na bendera. Soma Yeremia 4:21. Kwa hivyo kanisa lingine lolote ambalo liko na bendera kama kanisa la Roma, basi hilo kanisa limekuwa
Nasema
limekuwa binti ya Babeli. Soma hiyo msomaji.
4:21 ya Yeremia inasema, nione bendera hata lini?
Na iseme, Nione bendera hata Ndiyo.
lini? Na kusikia sauti ya tarubeta.
Na kusikia sauti ya tarubeta.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Ati watu wa Mungu ni nini?
Ni wapumbavu.
Mahali panaonekana bendera, watu wa Mungu ni nini?
Ni wapumbavu.
Ni wapumbavu. Soma.
Hawanijui.
Hawamjui Mungu, kwa hivyo wameletewa Mungu wa uongo, hawamjui Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Soma tusikie.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Wamepungukiwa na nini?
Akili.
Akili yao iko sawa?
Machizi.
Wamepungukiwa na akili. Unasikia? Unasikia? Mama pia anawakisha mishumaa mchana, mchana. Nataka usikize kwa makini. Nataka kufungua GC. Sikia? Maana mama anawakisha mishumaa mchana.
Mchana.
Kuna mahali Mungu amesema kanisa lake wahakishe mishumaa mchana na hakuna giza? Kwa nini tuhakishe mishumaa? Tunafaa kuhakisha mishumaa wakati kuna giza. Maana tunataka nuru.
Ndio.
Sasa mchana, mchana saa 6 mchana. Hey, hey, hey. Kama saa hii candles ni za nini? Mishumaa ni ya nini? Kwa nini candles? Nataka usikize kwa makini. Nasoma Great Controversy page 248 paragraph 3. Great Controversy. Nataka nianze sentensi ya ngapi? 1, 2, 3, 4. Mahali imeanza where the devil is resident. Angalia hapo Great Controversy page 248 paragraph 3. Mahali nasema mahali shetani ameweka kikao, where the devil is resident. Mahali shetani
Kuishi.
Mahali anaishi. Sikia.
Kambi. Nasema hivi. Where the devil is resident,
Mahali shetani ameweka kambi yake, mahali anakaa.
There away with books.
Hapo wanatupilia vitabu Hata vitabu vya leo unabii wanaweka kando.
mbali.
Twende.
And up with candles.
Ati wanainua nini?
Mishumaa.
Mishumaa, si ndio? Wanainua mishumaa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mahali shetani ameweka kikao, hapo wanatupilia vitabu mbali, alafu wanasimamisha nini?
Mishumaa.
Mishumaa. Twende.
Away with Bibles and up with beads.
Endelea.
Away with the light of the gospel.
Wanatupilia nuru ya injili mbali, alafu
And up with the light of candles.
Na juu wanainuka na nuru ya Ya mishumaa.
Mishumaa.
Twende.
At noonday.
Ati ati?
At noonday.
Ati ati?
At noonday.
Mchana kabisa, mchana, mchana wanawakisha mishumaa. Huko shetani, ukiona mahali popote kunafanyika hivyo, shetani ameweka kikao.
Kikao.
Unacheza na shetani. Wewe uniambie utaenda kanisa kama hiyo? Mahali shetani ameweka kikao.
Hapana.
Mahali shetani ameweka kikao. Wewe uende huko, mahali shetani ameweka kikao. Watu wanawakisha mishumaa. Unaona? Kwa hivyo angalia. Kwa hivyo tabia za mama ndio tabia za binti. Kwa hivyo mahali popote ukiona watu wanawakisha mishumaa mchana, sijui ati inaitwa induction. Toroka kama ndege mpya. Kwa nini? Maana huko shetani ameweka kikao, Ameweka kikao.
Kikao.
Kwa hivyo macho ya Bwana inaangalia the sinful kingdom, anaangalia ufalme wa dhambi. Kwa pamoja eh? Maana wamekubaliana na shetani. Vile shetani aliasi sheria za Mungu, hata wameamua kuwa Wasi. Kwa pamoja watu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, mama ameteka makanisa, mama anachonga sanamu. Ukiingia kanisa lingine lolote ama dhehebu lolote, uone wamechonga masanamu, nini kinakwambia? Chomoka mbio, huyo hao ni binti wa mama. Ndio? He. Mama ameleta fundisho la utatu. Anasema Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana.
Baba, Mwana na Roho. Ukiona wengine wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, wamekosea ama ni wa kweli? Kwanza wamevunja amri ya ngapi ya Mungu?
Kwanza.
Ya kwanza inasemaje? Usiwe na miungu mingine ila Mimi.
mimi.
Ni watatu ama ni moja?
Moja.
Wenye wanasema ni watatu ni wa kweli? Si wamekataa na amri ya kwanza ya Mungu? Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila Ila mimi.
Yeye.
Mimi ni watatu? Ni wanne? Ni wawili? Ni mmoja. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema ati Mungu wetu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huyo ni mmoja ama ni watatu?
Watatu.
Wakianza kusema atasema mimi ama atasema sisi?
Sisi.
Wewe. Unless utuambie Baba ndiye bado Mwana na ndiye bado Roho Mtakatifu, ndio tuseme mimi. Unless utuambie hivyo, si ndio? Hata kama unakula ugali na miwa, utuambie kuna Mungu Baba kivyake hapo, Mungu Mwana yuko kivyake, Mungu Roho Mtakatifu yuko kivyake. Ukiwaleta pamoja watatu wanaitwa Mungu Inaingia akilini?
Mungu mmoja.
Watasema mimi ama watasema sisi?
Sisi.
Wewe, hata kama unakula ugali na miwa, inaingia akilini hiyo? Kwa hivyo twende pole pole tuelewe. Kwa hivyo mama ameletea watu Mungu wa uongo. Angalia, hiyo serikali imeletea watu Mungu wa uongo.
Uongo.
Hata Danieli alitabiri 11. Danieli 11. Danieli 11, Yesu akazungumzia chukizo la uharibifu litateka watu wa Mungu. 11:31, kitabu cha Danieli.
Inasema.
Soma.
Inasema hivi.
Safi.
Na wenye silaha watasimama upande wake,
Wenye silaha watasimama upande wake. Nipe habari.
Nao watapatia unajisi mahali patakatifu.
Safi.
Ndipo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku.
Wataondoa kitu kinaitwa daima ama daily. Wataondoa daily. Hiyo ni paganism. Unajua saa 8 tutakuwa na yule mtumishi Brian atajiandaa. Vile atapiga ujumbe saa 8, si ndio? Na maswali tuwe nayo. Haya, twende.
Nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Nao baada ya kuondoa paganism watasimamisha chukizo la Nipe habari.
uharibifu. Naendelea kusema.
Ndiyo.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano,
wale ambao wanafanya maovu juu ya agano la Mungu,
watawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Kumbe watapotosha watu kwa maneno ya kufanya nini?
Kujipendekeza.
Ya kujipendekeza. Na hiyo hata hiyo ndio inajirudia saa hii. Saa hii watu wanatumia maneno ya kujipendekeza ili kupotosha watu wa Mungu. Somo usikie.
Lakini
maana wamekataa agano la Mungu. Sasa wanaanza kuleta maneno ya kujipendekeza ili wateke watu wa Mungu katika uongo. Soma usikie.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Watakuwa hodari.
Na kutenda mambo makuu.
Soma.
Na hao walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengi.
Ati wale walio na hekima watafundisha nini?
Wengi.
Watafundisha wengi. Wakati ngoja wengine wakati wanajipendekeza, Mungu atakuwa na watu ambao ni hodari, wenye hekima, watafundisha Watafundisha wengi.
wengi.
Msomaji, teremka sasa 36 nikuonyeshe wameleta Mungu wa uongo. Soma hiyo.
36 inasema, Naye mfalme atafanya kama apendavyo.
36. Kumbe chukizo la uharibifu ambayo itafanya watu wa Mungu wa forsake the covenant na waanze kufanya watu wapotee kwa maneno ya kujipendekeza. Maandiko anasema ni mfalme, kumbe huo ni ufalme. Soma tusikie.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo.
Safi.
Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
Naye mfalme atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu.
Safi.
Naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Ipe habari.
Maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Safi.
Wala hatahitaji miungu ya
Hatajali miungu ya Safi.
baba zake. Wala yeye aliyetamaniwa na wanawake.
Ipe habari.
Wala hatamjali Mungu awaye yote,
Hatajali Mungu awaye yote.
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Kwanza yeye mwenyewe atajitukuza, atajifanya kuwa nani?
Mungu.
Mungu. Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu anasema hata mimi ni Baba Asoma tusikie.
Mtakatifu. Lakini katika mahali pake,
Mahali pake, mahali pa Mungu wa kweli,
atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu.
Tulia, kwa hivyo ataletea watu Mungu wa Kwanza yeye atajifanya Mungu, maana hata yeye lazima, maana ni mwanadamu awe na kuabudu, ataleta Mungu wa Mungu wa ngome, Mungu ambaye hakujulikana na baba zetu wa imani, hakujulikana.
ngome. ngome.
Ndio Matendo ya Mitume 17:23. Mnaiona eh? Paulo anasema nilipokuwa nikitembea huko na huko, niliona habari za Mungu ambaye mnaleta, Mungu ambaye afanye nini?
Hajulikani.
Hajulikani. Paulo akaamua kuwaletea Mungu ambaye anafanya nini?
Anajulikana.
Anajulikana. Na akasema huyo Mungu ambaye anajulikana, huyo ambaye aliwaletea, akasema ndiye alimfufua Alimfufua Yesu.
Alimfufua Yesu.
Kwa hivyo Yesu si ati ndiye huyo Mungu, hapana. Yesu alifufuliwa na huyo Mungu. Umenielewa? Haya, msomaji. Kwa hivyo anaposema huyu analetea watu Mungu wa uongo na anapotosha watu ili kuwaingiza katika dhambi, maana ni ufalme wa dhambi, ni ufalme wa dhambi, lakini Mungu wa kweli ni mmoja. Si tumesoma sana hiyo subject. Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema kwetu sisi ambaye vitu vyetu vimetoka kwa yuko na Bwana mmoja, nani?
kwake, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Bwana mmoja Yesu Kristo. Na huyo Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, Wakorintho wa kwanza, samani Yohana Injili 10:36, maandiko anasema yeye ambaye Baba alimtakaza akamtuma ulimwenguni, mnasema na kufuru, maana nilisema ya kwamba mimi ni mwana Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Bwana wetu. Shika hiyo point. Lakini Yesu kuitwa Mungu ni kwa sababu amerithi jina la Mungu. Na ni kwa sababu pia ni mwana wa nani? Wa Mungu, maana ako na asili ya Mungu baba yake. Maana mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, hata mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio? Maandiko anasema Yohana 5:43. Yohana 5:43, maandiko anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu wala mnipokee. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kumbe Yesu alikuja kwa jina la baba yake. Kwa hivyo baba ya Yesu ambaye ndiye Mungu wetu na ndiye Mungu wa Yesu. Yesu Baba wa mbinguni akiitwa I am. Si hata Yesu akiitwa ataitika? Maana amerithi jina la nani? La baba yake. Hata Waibrania 1:1 mpaka 4 natuonyesha kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi. Maandiko anasema mwisho wa siku hizi amesema nasi katika aliyemweka kuwa mrithi wa yote, ambaye kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ulimwengu.
Maana yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Tena ni chapa nafsi yake. Alafu amekirimiwa jina lipitalo kila jina.
Kila jina.
Kila jina. Hiyo Waebrania 1 mpaka mstari wa 4 inasema amepewa jina. Na Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu alitumia mwanawe. Kwa hivyo hakuumba watatu ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Walihusika kwa hiyo ni uongo. Kwa pamoja? Baba aliambia mwanawe na tumfanye mtu kwa mfano Maana Yesu ndiye mfano wa nani?
wetu.
Wa Baba. Kwa hivyo ufalme wenye dhambi unaenda kuangamia. Na wale ambao ni watu wa Mungu ambao maandiko yanasema wenye dhambi miongoni mwa watu wa Mungu wataangamia kwa wenye wanaunganika na ufalme wa dhambi wataangamia. Lakini Mungu anapoangalia sinful kingdom, angalia, anapoangalia ufalme wenye giza, wenye dhambi ambao umeteka makanisa, umeteka watu, umeteka mpaka ufalme wa dunia. Mungu kuna watu ambao anaangalia wakati macho yake inatembea. Unajua anaangalia kina nani? Haya, nipe kitabu cha Mambo ya Nyakati. Usikie nani anaangalia. Unafikiria macho yake inaangalia wenye dhambi? Pana, wenye dhambi tayari amesema anawaangamiza. Tuko pamoja eh? Amesema atawaangamiza. Lakini kwa nini macho yake inatembea? Kwa nini? Kwa nini macho yake? Anipe gani nimesema?
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa pili, si ndio? Aya 16 nipe kenda.
16:9.
Aya, twende.
Inasema
16 eh? Aya, barikiwa.
Maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
Macho ya Bwana inakimbia kimbia duniani mote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao Waliokamilika mioyo kuelekea kwake.
Ati wamekamilika mioyo kuelekea Kwa hivyo Mungu wakati macho yake anatembea duniani, macho yake anaangalia nani?
kwake.
Rudia andiko ndio tuelewe.
Inasema, Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
safi. inakimbia kimbia duniani mote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo,
waliokamilika moyo kuelekea kwake.
kuelekea kwake,
Kumbe wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwake, hao ndio Mungu anatafuta. Oh, nani waliokamilika mioyo? Nani? Nipe hiyo na Mambo ya Nyakati wa Pili bado. Nipe 19:9. Kumbe wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwa Bwana ndio macho yake anatafuta hao. Kwa hivyo anapokusudia kuangamiza ufalme wa dhambi na kuwaua kwa upanga wenye dhambi katika watu wake, Mungu anasema ataweka amri kupepeta na hakuna chembe hata moja itaanguka. Nini? Mbegu hata moja itaanguka chini, hakuna. Kwa pamoja, eh? One grain, hakuna hata moja itaanguka chini. Lakini maandiko anasema hivi, anaangalia wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwa Anipe 19:9 Mambo ya Nyakati wa Pili inasema.
kwake.
Inasema, Akawaagiza, akawaagiza.
safi. ata Aje?
Akasema, Ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana.
ndini? Kwa ukisoma Kiswahili anasema in the fear of the Lord. Kumcha nani?
Bwana.
Endelea tusikie.
Kwa uaminifu.
Na tunamcha Bwana kwa Faithfully.
uaminifu. Na kwa moyo Kamili.
soma tusikie. Ati na moyo Kumbe wale ambao wako na moyo kamili wanamcha nani?
kamili. Bwana.
Na ni waamini?
Waaminifu.
Kwa pamoja, eh? Wanaomcha Bwana kina nani? Wewe si umesoma Ufunuo 14, ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anasema, na malaika mwingine akafuata akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Kumbe Mungu amepeana ujumbe wa kuandaa watu watakaomcha Mungu na kumtukuza yeye. Kwa maana saa hukumu yake imekuja. Alafu muabuduni yeye aliyefanya mbingu na bahari na chemichemi za maji. Kumbe Mungu anatafuta watu watakaomcha yeye. Ndio maana amepeana ujumbe malaika wa kwanza ili aandae watu watakaomcha yeye. Eh? Na ukisoma Methali 8:13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Nasema pia nakichukia. Unaona? Kwa hivyo wale ambao wanamcha Mungu wanajitenga na uovu kama vile Ayubu. Unakumbuka Ayubu? Kulikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Jina lake nani? Huyo mtu alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu, alikuwa mmoja aliyemcha nani? Na kujiepusha na nini? Na uovu. Kumbe Mungu anatafuta watu kama Ayubu watakaomcha Mungu, hata kama watajaribiwa, hata kama watajaribiwa na majaribu ya mwisho duniani, kiasi ya kwamba vitu vyao vyote fwa ziishe kama Ayubu. Semekana watanunua la ku isipokuwa wako na alama ya nini? Mnyama. Bado Mungu bado watasimama na Mungu, watamcha Mungu. Unaona? Watamcha Mungu bado. Tuko pamoja? Eh? Najua sasa shetani anasema si ni vile umewekea watu ulinzi. Nauliza Mungu, si ni vile umewekea watu ulinzi? Kama vile Ayubu alisema, si ni vile umewekea Ayubu ulinzi, umembariki na ukamwekea ulinzi. Hata sasa shetani anasema hao watu ni ulinzi umewekea. Lakini kuna wakati watu wa Mungu watasimama bila hata muombezi. Bila. Kwa pamoja, eh? Watasimama kama Ayubu, kama Ayubu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko anasema anatafuta watu ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwake, wanamcha Mungu, wanajitenga na uovu. Sivyo peke yake, Mhubiri 12:13. Inasemaje? Hii ndio mjumla maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu na usishike Maana kwa jumla ndiyo impasayo, ndiyo inayompasa mtu.
amri zake.
Kwa hivyo kile kinampasa mtu, mimi na wewe, ni kumcha Mungu na kushika Amri zake.
amri zake.
Kwa hivyo wale ambao wanamcha Mungu wanashika amri za nani?
Za Mungu.
Wanashika amri za Mungu. Wafalme wa Kwanza 8:61. Wafalme wa Kwanza, First Kings. Wafalme wa Kwanza 8:61. Kwa hivyo anaangalia wale ambao waliokamilika mioyo yao kuelekea kwake. Kwa hivyo kabla hajaangamiza the sinful kingdom, lazima kwanza Mungu angalie Wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwake. Soma hiyo tusikie. Uko hapo eh? Wafalme wa Kwanza. Tumefika
Wafalme wa Kwanza ngapi?
8:61. 8:61.
8:61 Wafalme wa Kwanza.
Ehe.
Maandiko inasema 8:61 inasema hivi: Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana
Safi. Ndiyo. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Let your heart therefore be perfect with you, Lord our God.
Mungu wetu.
Wacha mioyo yetu iwe kamili na kwa nani?
Kwa Bwana Mungu wetu.
Safi.
Kuenenda katika sheria zake.
Oh, kumbe wale ambao mioyo yao ni kamili mbele za Bwana wanafanya nini?
Wanaenenda katika sheria ya Mungu.
Wanaenenda katika sheria za Mungu. Kwa hivyo wakati ulimwengu unaenda kukataa sheria za Mungu, mpaka wanakataa amri ya kwanza ya Mungu. Unajua watu wengi wanafikiria, na hasa wa Sabato, wanafikiria kwamba unaweza vunja amri ya kwanza ya Mungu na utunzi ya nne na ukuwe perfect with God. Wanafikiria hivyo. Asoma tusikie.
Niendelea kusema.
Ndiyo.
Na kuzishika amri zake kama ilivyo leo.
Na kushika amri za Mungu kama ilivyo leo. Kushika amri za Mungu, kushika sheria za nani? Kwenda katika sheria za Mungu na kushika amri za Mungu. Kwa hivyo ndivyo Mungu anavyokusudia tutunze sheria zake na amri zake. Kumbe hao ndio watu ndio wanatafuta. Wakati ulimwengu unaenda kukataa sheria za Mungu kwa sababu ya Babeli, the sinful kingdom. Babeli ndio inaenda kufanya ili kwamba watu waabudu mnyama. Watu wakataa ibada ya Mungu, wakubali na ibada ya nani? Na sanamu na kuipokea chapa ya mnyama katika vipaji vya nyuso au katika mikono ya mkono wao wa kuume.
yake, zao
Na maandiko yanasema watakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya nani?
Ya Mungu
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira ya Nao watateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana Lakini ukimalizia mstari wa 10 na hapo hapo 14, 12 Ufunuo inasemaje?
yake. Kondoo.
Hapa ndipo penye subira nani?
Watakatifu.
Hao washikao nini?
Amri za Mungu Ya Yesu Kristo.
Na imani ya nani? Mambo mangapi?
Mawili.
Wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hivyo Mungu anatafuta watu ambao watakuwa kamilifu, waliokamilika mioyo yao kuelekea kwa Mungu, kwa maana wanashika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Eh? Nani wako na imani ya Yesu? Tutaenda hapo ndio tumalize. Kwa hivyo kabla tujaangalia wenye wako na imani ya Yesu, wacha kwanza tuangalie amri za Mungu kidogo tu. Amri za Mungu si tunajua ni 10?
Ndio.
Na zinafaa kuandikwa wapi?
Katika mioyo yetu.
Ndio maana mioyo yetu inafaa kuwa imekamilika. Hebu nipe Zaburi 40 mstari wa 8. Pia vile Yesu anasema. Zaburi 40 mstari wa 8.
Inasema.
Ndiyo.
40 mstari wa 8 inasema.
Mstari wa 8 inasema.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Je? Samahani.
Zaburi 40 mstari wa 8.
Inasema.
Safi.
Kuyafanya mapenzi yako.
Kuyafanya mapenzi yako.
Mungu wangu.
Naam.
Ndiyo furaha yangu.
Hiyo ni furaha yangu.
Naam.
Ehe.
Sheria yako imo moyoni mwangu.
Kumbe sheria ya Mungu ikiwa ndani ya mioyo yetu, tutakuwa na furaha kuyafanya mapenzi ya nani? Kumbe mapenzi ya Mungu yameelezwa katika sheria za nani?
Za Mungu.
Katika sheria za Mungu. Hapo ndio kuna mapenzi ya Mungu. Sheria za Mungu zimegawanyishwa. Kuna sheria za Mungu amri 10, si ndio? Kuna sheria za Mungu ambazo zinahusiana na our well-being. Unaona hii miili yetu hii. Hii miili yetu iko na sheria bwana. The laws of nature, the laws of our well-being. Hii miili iko na sheria. Hata bahari imewekewa sheria, hujajua? Hata bahari imewekewa sheria isipite mipaka yake. Sikia watu wamebebwa na maji, watu wamevuka mipaka. Wameenda kukaa maeneo ya maji. Maji nayo ikirudi nasema wewe ulikuja kukaa kwangu bwana. Na mali unaona? Kwa hivyo watu wa Mungu sikiza. Maandiko yanatuonyesha kwamba wakati ulimwengu unaenda kukataa sheria za Mungu, Mungu atakuwa na watu ambao wamekamilika mioyo kuelekea kwa nani? Wanamcha Mungu na wanashika amri za nani? Wanashika amri zake, wanashika sheria zake. Watu wa Mungu wanakubaliana nazo na wako na imani ya Yesu. Kwa pamoja watu wa Mungu. Ndio maana ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Ndio maana Mungu anaweka amri kupepeta. Kwa pamoja.
Kupepeta nyumba ya Israeli. Hiyo tutakuja kuangalia baadaye vile Mungu anaenda kupepeta watu wake. Tuko pamoja? Lakini kwa leo naomba tuelewe kwamba kunaenda kuwa makundi mawili duniani. Two classes of people, Cain and Abel. The antediluvian world and Noah. Kwa pamoja? Hey, Noah na familia yake. Yakobo na Esau. Kwa pamoja? Eh. Lutu na watu wa Sodoma. Makundi yanaenda kuwa mawili. Kwa pamoja, watu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaenda kutenga makundi mawili duniani. Watu wasipende, wapende wasipende. Hebu nipe Early Writings 118. Alafu watu wanangojea Yesu arudi mara ya pili, alafu aweke kikundi kimoja pande hii, awaambie nyinyi endeni kwa moto. Alafu kikundi kingine pande hii awaambie nyinyi endeni mbinguni. Hapana, we. Hujasoma Biblia vizuri. Hebu soma hiyo.
118 paragraph 1.
Soma Early Writings.
Inasema
Paragraph 1, 118 paragraph 1 natumai kama sijakosea.
inasema Paragraph 1. I then saw the third angel,
Nilionyeshwa malaika yule watatu.
said my accompanying angel,
Aliniambia malaika anayeandamana nami,
fearful is his work,
kazi yake ni ya kutisha.
awful is his mission. Is the angel that is to select the wheat from the tares
Ati ndio malaika anafanya nini?
at the ngano, and seal or bind the wheat for the heavenly garner.
Anatenganisha magugu na nini? Na ngano. Soma tusikie. Malaika watatu ndio anafanya hiyo kazi. Ndio ujumbe malaika watatu unahubiriwa. Unahubiriwa saa hii. Ujumbe malaika watatu unahubiriwa. Kwa hivyo malaika yule watatu anaendelea kutenganisha pole pole, ana seal hawa, anasema hawa. Unaona? Kwa pamoja malaika wangapi? Watatu. Lakini kuna mambo machache nataka niseme alafu nimalize. Jambo la kwanza, tumeona kwamba Mungu anaangalia, macho yake inaangalia those who are perfect. Ndio macho yake inaelekea. Macho yake imeelekea kwa wale ambao ni wakamilifu mioyo yao. Perfect in their heart. Kwa pamoja? Na Mungu anataka tu wakamilifu by the way. Hebu nipe kitabu ni kile cha Wakolosai 1, nipe 16. 16 kweli ama 26 hapo. Wakolosai 1:26 anzia hapo.
Nasema 26, maandiko nasema siri ile iliyofichwa tangu zamani
Soma. Na yaseme ile siri ambayo ilifichwa tangu zamani
zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
safi, imefunuliwa kwa watakatifu wa Mungu
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu,
Gani? Siri gani? Safi. Kristo awe ndani yetu, na yeye ndiye tumaini la utukufu, the hope of glory.
tumaini la utukufu,
Malizia.
ambaye sisi tunamhubiri habari zake,
Tunahubiri habari za huyu Yesu
tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote,
na kuonya kila mtu na kila mtu akifundishwa katika hekima yote,
kupata kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
To bring every man ama every person perfect.
Perfect.
Kwa hivyo kila mtu anafaa kuletwa mkamilifu. Kwa hivyo hili tuletwa kuwa kila mtu akiwa mkamilifu mbele za Bwana ni kwa sababu gani? Tumekubali kuwa mioyo yetu kuwa mikamilifu kumwelekea Bwana ni kwa sababu Yesu Kristo aliye tumaini la utukufu ako wapi? Tumekubali awe ndani yetu. Kwa pamoja? Na hiyo ndio itatusaidia tushinde ulimwengu. Wakati ulimwengu unaenda kukataa Mungu, sisi tutashinda hiyo ulimwengu. Kwa pamoja? Yohana wa kwanza 5. Yohana wa kwanza 5. Anza mstari wa 3. Usikie Mungu anaunganisha amri. Biblia na Yohana anaunganisha amri na imani ya Yesu. Asoma usikie.
Yohana wa kwanza 5:3 inasema, maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Safi. Huku ndiko kumpenda Mungu.
kwamba tusishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Nipe habari. Amri za Mungu si ngumu.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kile kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda
Kuushindako ulimwengu.
Kuushindako ulimwengu.
Gani?
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani.
Endelea.
Endelea kusema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Nani? Mwenye anashinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Ati mwenye anaamini Yesu ni nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Si Mungu mwenza? Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Anashinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu.
Hivyo. Na Yesu alikuja kufunua tabia ya Baba. Hiyo ni subject nyingine pia kuangalia. Tuweze kuelewa Yesu alikuja is the perfect image of God. Alikuja kufunua Baba, tabia yake. Ukimwona Yesu unamwona nani? Baba. Tabia hiyo, that character must be, sijui nitaweka Kiingereza gani, lakini hiyo tabia inafaa kuonekana ndani yetu. Kwa pamoja, eh? Mioyo yetu iwe imekamilika kumwelekea nani? Kumwelekea Mungu. Kwa pamoja watu wa Mungu, tunafaa kuwa na hiyo imani ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Maana Mungu alimtoa mwanao wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, tunafaa kuwa na imani hiyo. Tunafaa kuwa wakamilifu kumwelekea Mungu. Lakini wenye dhambi katika Israeli wataangamia. Wataangamia. Hebu nipe kitabu cha Isaya mafungu mawili hivi alafu nimalize. Nipe kitabu cha Isaya. Nisome Isaya ngapi? 11 nzuri. Ama gani ile nataka? Ama 5:22 hapo.
5:22.
Kitabu cha Isaya. Kumbuka Babeli inalevya dunia.
Inasema
Mnakumbuka Babeli inalevya dunia? Mmekumbuka eh? Asomo zikie
5:22 Isaya inasema, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu.
na iseme nini? Ole wao waliodari kunywa kileo chenye wanalewa.
Nguvu.
Sasa unafikiria ni ulevi wa kawaida ama ni ulevi wa Babeli ule?
Mume mwenye nguvu kuchanganya kileo,
Hey, nipe habari.
wampao haki mwenye uovu,
Wanampatia haki yule ambaye ni mtu mwovu, wanampatia haki. Soma tusikie.
ili wapewe ijara.
Ati wapewe nini?
Ijara.
Kumbe wanafanya hivyo kwa sababu wanataka mshahara.
Ijara.
Yule ambaye ni mwovu wanampatia haki ili wapewe njaa.
Ijara.
Asoma tusikie.
Na kumwondolea mwenye haki haki yake.
Na yule ambaye ni mwenye haki wanamuondolea haki. Ah, huyu mzee hata kama analala na wake wenyewe, huyu ako na gari kubwa, kuna pesa mingi huyu. Huyu lazima tumchague mzee wa kanisa. Huyu. Huyu ako na kakitu bwana, anaweza tembea kwake ni kule kakitu. Anaweza pewa kakitu. Lakini maskini, huyu hata kwako hawezi kutembea kwako. Yule ambaye ni mwenye haki wanamnyima haki yake kwa sababu ya njaa. Na yule ambaye si mwenye haki wanampatia
Kwa hiyo kama vile mwali wa moto uteketeza,
Kama vile mwali wa moto unateketeza. Soma.
mabua makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao
Twende. Endelea. Ndiyo. Shina la hao watu
litakuwa kama ubofu,
litakuwa kama nini?
ubofu, na ua lao litapeperushwa juu kama mavumbi, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi.
Endelea. Ua lao Nini wamekataa?
Sheria ya Bwana wa majeshi.
Nini wamekataa?
Sheria.
Wamekataa sheria ya Bwana wa majeshi. Yule ambaye ni mwenye haki, kwanza mwenye anahubiri ukweli, ndio unasikia huyu ni offshoot huyu. Huyu ni offshoot hatumtaki. Huyu kwanza asipewe pulpit tena. Lakini mwenye analala na wake wenyewe, mwenye hata kichwa cha Bwana kiko ndani yake, mzee wa kanisa. Chague mzee wa kanisa maana ako na pesa. Tuna mahali mtego huko. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu sikiza. Mungu atusaidie sana ili tuwe miongoni mwa wale ambao tutakuwa mioyo yetu imekamilika kumwelekea nani? Mungu. Wangapi ni ombi lao ya kwamba mioyo yetu iwe imekamilika kumwelekea Bwana ili tuwe miongoni mwa wale ambao wataokolewa. Na mkono. Asante, tunashukuru. Piga magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Tusaidia kuelewa kwamba ufalme wa dhambi unaenda kuangamia na wenye dhambi miongoni mwa watu wako wanaenda kuangamia.
Lakini Bwana umeahidi ya kwamba utakuwa na watu ambao macho yako imewaelekea, waliokamilika mioyo yao kuelekea kwako, walio tayari kuwa na kichwa mbele zako na kutunza amri zako na sheria zako, na watu ambao watakuwa watakatifu machoni pako, wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tujalie neema. Tunaomba Yesu apate nafasi ndani ya mioyo yetu, aliyetumaini ama aliye tumaini la utukufu, ili kwamba Kristo uweze kupata kutukuza kipindi cha mwisho duniani, na tuweze kuwa kamilifu, na kila mmoja wetu aweze kuletwa kwako akiwa mkamilifu, maana ndio kusudi lako kipindi cha mwisho duniani. Wakati amri inaenda kuwekwa kama mtihani kipindi cha mwisho duniani, Bwana tupe kusimama. Jina lako litukuzwe, neema yako itutoshe kila moja, kutana na hitaji la kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Bwana wabariki, neema ya Yesu watoshe.
Amina.